السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu wa Muyinga wa nchi hii ya Burundi, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali yoyote ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla fi ulah. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule Aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, inna mawdu'a khutbatina alyawma wa nahnu fi akbari jami'in huna fi Muyinga. Khutba yetu ya leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi huu wa 5 mwaka huu 2024, nikiwa katika jamii, msikiti mkubwa kabisa katika mkoa huu wa Muyinga, nchi hii ya Burundi. Kichwa chake cha habari kinatuambia taarraf bi ummi au taarraf bi ummi al-kabair, ijue mama wa madhambi yote. Leo tunataka tugusie walau kwa mukhtasar mama wa maovu yote. Ni ipi mama wa maovu yote? Sikiliza, sahaba watatu kwa utukufu, khalifa watatu wa Bwana Mtume Muhammad Dhinnurain Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, alikuwa akipenda kusema ijtanibul khamra, e Waislam, jiepusheni na pombe, jiepusheni na ulevi. Kwa kwenu Burundi mnasema jiepusheni na mtindi. Kwa kwetu mtindi ni maziwa ya mgando. Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu katika kuwaasa masahaba alikuwa akiwaambia ijtanibu ummal kabair, jiepusheni na mama wa maovu yote. Kisha akatoa kisa Sayyiduna Uthman ibn Affan akasema innahu kana, akasema fa innaha ummul khaba'ith, jiepusheni na pombe, ijtanibul khamra, jiepusheni na pombe, fa innaha ummul khaba'ith, kwani pombe ndiyo mama wa maovu yote. Kisha akasema innahu kana rajulun mimman khala qablakum ta'abbada, anasema ngojeni nikupeni kisa chenye kusisimua, kisa kinachoonyesha ubaya wa pombe, ubaya wa mvinyo, ubaya wa ulevi. Akasema kulikuwa na mtu kabla yenu mcha Mungu kweli kweli, alikuwa mtu wa ibada kweli kweli. Fataallaqat bihi imraa, kuna mwanamke alimpenda yule mcha Mungu. Na kama tunavyofahamu wanawake baadhi yao wana vitimbi na vituko. Alichofanya, fabaathat laha jariyataha, alimtuma mfanyakazi wake, kaniitie mcha Mungu fulani, mambie unaitwa na mama fulani, lishahada, innaha tad'uka lishahada, anakuomba uje uwe shahidi katika jambo la kheri. Mcha Mungu akadhani kuna nikah, kuna ndoa, aende akawe shahidi au awe shahidi katika jambo lolote la kheri. Mcha Mungu fantalaqa ma'a jariyatiha, Akaondoka na yule mfanyakazi wake anaenda kuitikia ule wito. Falamma dakhal, alipoingia ndani ya nyumba, hakuna cha shahada wala kushuhudia jambo. Kumbe mwanamke ana kituko, anamtamani yule mwanaume siku nyingi. Alichofanya, falamma dakhala baban aghlaghathu dunah, kila akiingia kwenye mlango anaufunga ule mlango, anaenda tena ndani zaidi, akivuka mlango anafunga mlango. Mwisho akajikuta milango yote imefungwa. Kisha akamwambia yule mwanamke, ma wallahi ma da'autuka lishahada, wallahi sijakuita ili uje kuwa shahidi kwenye jambo lolote, walakin da'autuka litaqaa alayya, nimekuita ili uzini na mimi, nakupenda na kutamani, walau mara moja nimekuita tuzini humu ndani. Yule mcha Mungu akakataa, akasema, unakataa, uko ndani ya nyumba yangu, nimefunga milango yote, nitafanya chochote watu na serikali wajue umekuja kunibaka. Mcha Mungu akachanganyikiwa. Thumma, kisha akampa mambo matatu achague mmojawapo. Hebu sikilizeni kituko, vituko vya akina mama, lakini si wote, wengine masha Allah ni wacha Mungu. Akamwambia, amma antaqaa alayya, ama uzini na mimi, mwili ni wa kwako, sasa ufanye unavyotaka. Au tashraba ka'san min hadhihi alkhamra, au akashika chupa ya pombe, au upige glasi moja ya hii pombe, au taktula hadha alghulam, na kulikuwa na mtoto mchanga amelala, au chukua hii panga umuue huyu mtoto mchanga. Subhanallah, kila al-umuri murra, yote matatu ni mabaya na machungu. Akizini naye, zina ni dhambi ya tatu kwa ukubwa. Akinywa pombe, pombe ndio mama wa maovu yote. Na Bwana Mtume anasema laana Allahu sharibal khamri, Allah amemlaani mwenye kunywa pombe. Atadri ma hiya laana, je, unajua laana maana yake nini? Al-la'natu hiya tardu min rahmatillah. Laana maana yake Allah amekufukuza, Allah amekufukuza katika rahma zake. Fakaifa yanju man taradahu Allah, vipi utapona wewe, vipi utapata salama wewe ikiwa Allah amekufukuza? Ukisikia Allah amemlaani huyu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemlaani huyu, ukisikia Allah amlaani anayelewa mwenye kunywa pombe, maana yake amefukuzwa katika rahma ya Allah. Allah hatomhurumia tena, hatomjali tena, hatokuangalia kwa jicho la huruma. Akaangalia yule mcha Mungu akasema, nizini? La, niue nafsi, dhambi ya pili kwa ukubwa hiyo. Shirki dhambi namba moja, kuua dhambi namba mbili, na zinaa dhambi namba tatu. Akasema afadhali pombe, basi nipe ye glasi ninywe. Shekhe mcha Mungu hajawahi kunywa glasi moja, kichwa kimezunguka, kalewa mwenyewe. Alichofanya baada ya kulewa, kamvamia yule mwanamke na kamzini.
Baada ya kumzini kachukua na panga kamchinja mtoto. Kipi kilichosababisha kafanya madhambi matatu yote makubwa kwa wakati mmoja? Kwa wakati mmoja ni ile pombe. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma yuskiru, kinacholewesha, kathiruhu wa qaliluhu haram, kingi chake na kidogo chake ni haram. Vijana, bangi ni haram, inalewesha. Pombe ni haram, inalewesha. Sikiliza sasa, baada ya kukisikia hichi kisa, hebu sikiliza pombe namna ilivyokuwa ni mbaya ya kutosha. Maudhui ya khutba yangu inasema ijue mama wa maovu yote. Kwa nini pombe imeitwa mama wa maovu yote? Yule mcha Mungu pengine angekubali kufanya dhambi mojawapo katika zile mbili, pengine angebakia na dhambi moja. Kitendo cha kunywa pombe, kavurugikiwa, kalewa, akili zimemruka, kazini na kaua, matatu yote kayafanya kwa wakati moja. Walidhalika wakasema alkhamru ummul kabair, pombe ndio mama wa maovu yote. Sikiliza sasa kuonyesha ulevi, kilevi, mvinyo, pombe, mtindi, namna ilivyokuwa ni mbaya mbele ya Allah jalla fi ula. Al-Imam At-Tirmidhi amepokea hadithi hii katika jamii yake kwa nambari 1295, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal, Anas ibn Malik anasimulia, anahadithia, amesema laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil khamri ashra, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelaani kutokana na pombe, amelaani mambo kumi. Mambo kumi kutokana na pombe Bwana Mtume Muhammad amelaani. Jambo la kwanza, sikiliza mtume wako kama unampenda. Akasema asiraha, anayetengeneza pombe amelaaniwa, iwe ya kienyeji au iwe ya kisasa ya viwandani. Mwenye kutengeneza pombe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamlaani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mu'tasiraha. Hebu sikiliza haya maneno. Bwana Mtume amemlaani anayetengeneza pombe na amelaani kifaa kinachotengenezewa pombe. Mashine inayotengeneza pombe imelaaniwa. Mwanadamu anayetengeneza pombe amelaaniwa. Kinachokamua imelaaniwa. Kinachokamuliwa ndani yake imelaaniwa. Kisha akasema washaribaha, washaribaha, na Bwana Mtume amemlaani mnywaji wa pombe. Jambo la nne akasema wahamilaha, na Bwana Mtume amemlaani anayebeba pombe. Kreti ya pombe umebeba kichwani, umelaaniwa kwa kubeba tu. Mkokoteni umebeba kreti za pombe, imelaaniwa. Anayesukuma mkokoteni amelaaniwa. Semi trailer, gari kubwa imebeba, amelaaniwa. Dereva anayeendesha amelaaniwa. Hayo kayasema Mtume Muhammad. Kisha akasema jambo la tano, walmahmulata ilaihi, kile kinachobebewa. Ndio nikasema mkokoteni, magari, vyote vimelaaniwa, kinachobebewa pombe.
Akasema jambo la sita, wasaqiyaha, na wale wanaowanywesha watu. Kwa kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema mabamedi wamelaaniwa. Kimombo wanasema mawaita wamelaaniwa. Visichana vile vidogo vidogo vinavalishwa visketi vifupi vifupi, visuruali vimebanabana, ndio vinawahudumia walevi. Anabeba kuna kwenye sahani chupa ya pombe na ile ya kufungulia, anafungua, karibu bosi. Amelaaniwa, yeye ndo anamnywesha yule. Akasema wabaiaha, jambo la nane, muuza pombe amelaaniwa. Jambo la saba akasema wabaiaha, na muuzaji amelaaniwa. Wa akila thamaniha, jambo la tisa akasema na yule mwenye kula thamani ya pombe amelaaniwa. Mwisho akasema walmushtari laha, na kile kilichonunuliwa imelaaniwa. Pombe ni kitu kibaya sana. Walidhalik Qur'ani tukufu katika Suratul Baqara, sikilizeni Waislamu, Qur'ani ikielezea uharamu wa pombe, bia, gongo, vyote vimeharamishwa. Katika Suratul Baqara Qur'an nasema yasalunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas. Ewe Muhammad, wanakuuliza kuhusiana na pombe na kamari, wanakuuliza kuhusiana na biashara ya pombe na kamari. Qul, sema, fihima ithmun kabirun, biashara ya pombe na biashara ya kamari, hivi vina madhambi makubwa ndani yake. Wa manafi'u linnas, na ingawa ina manufaa na watu kidunia. Qur'an inasema pombe na kamari vina madhambi makubwa mbele ya Allah, lakini kidunia vinaingiza pesa franka. Ndio maana leo wacheza kamari wanapata pesa, wauza pombe mambo yao mazuri, biashara nzuri kidunia. Lakini Qur'an nasema pamoja na kwamba ina manufaa kwao kidunia, lakini ni yana madhambi mazito mbele ya Allah jalla fi ula. Kisha Qur'ani ikasema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhambi yanayopatikana katika pombe na katika kamari, madhambi hayo ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Manufaa yake nini? Watu wengi ni walevi na watu wengi wanapenda kucheza kamari. Kwa hiyo mtu akifungua kibanda cha kamari atapata fasta pesa. Akifungua kibanda cha kuuza pombe atapata pesa fasta. Hiyo ndio manufaa. Lakini ujue ya kuwa Bwana Mtume kasema anayeuza, anayenunua, anayekula thamani yake, mwenye kubeba, chenye kubebewa, mwenye kutengeneza, chenye kutengenezewa, mawaita, wale wasichana wahudumu wanaohudumu ba, wote wamelaaniwa. Kulaaniwa maanake nini? Wamefukuzwa na Allah. Allah hakutaki, Hata ukipata pesa vipi, kama Allah hakutaki utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa salama kiasi gani? Waislamu wa Burundi, wasia wangu kwenu, kwanza mko wachache. Warundi wote nimesikia ni milioni 11 tu nchi nzima. Sisi wa Tanzania milioni 60 na kitu. Pamoja na kwamba mko milioni 11 Waislamu, bado angali mko wachache. Afadhali Muyinga, mashallah, Waislamu wako wengi. Allah awahifadhi Waislamu wa Muyinga na awahifadhi Waislamu wa Burundi kwa ujumla. Pamoja na hayo, nchi yenu inasifika kwa ukarimu, ni watu wazuri sana nyinyi. Bujumbura nimekirimiwa mpaka naona haya. Waislamu wanatoka kila pahala, misikiti inajaa wake kwa waume, mpaka najisikia vibaya kwamba nina madeni kwao. Lakini pia mna shida moja Warundi, mnapenda ulevi, mnapenda ulevi. Tulisikiaga kisa siku nyingi tukiwa watoto huko nyuma, hatujui ya kweli au ya uongo. Rais wa Libya wa zamani Gaddafi alisema kiwanda cha pombe cha Bujumbura akibadilishe kuwa cha maziwa, mkakataa. Akasema kuliko kunywa pombe hatutaki maziwa, tunataka pombe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa wakinywa wasiokuwa Waislamu tunasema si Waislamu hao, lakini mtihani na msiba ikiwa Muislamu na yeye anakunywa pombe, mfuasi wa Mtume Muhammad, kijana wa Mtume Muhammad, na yeye cha pombe, kingwendu tunasema kwetu, mlevi. Hebu sikiliza Qur'ani tukufu inasemaje katika suratu Al-Maida aya nambari 90. Qur'an inasema innamal khamru ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ya pombe, hakika ya kilevi, walmaisiru, na kamari, wal ansabu, na kuabudia masanamu, wal azlamu, na kupiga ramli, rijisun, vyote hivyo ni uchafu mtupu, min amali shaitan, tena ni katika matendo ya shaitan. Fajtanibuh, jiepusheni navyo, la'allakum tuflihun, huenda mkijiepusha navyo mkafaulu mbele ya Allah siku ya Kiyama. Mafhumu al-mukhalafa yaonyesha msipojiepusha na pombe na kamari na kuabudia masanamu na kufanya shirki na kupiga ramli, hamtofaulu duniani hadi akhera. Kisha Allah akasema innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Hakika si vinginevyo, shetani anachotaka kutoka kwenu achochee uadui baina yenu, achochee chuki baina yenu kupitia pombe na kupitia kamari. Walevi wanapigana kila siku, akili hawana, wanapigana. Wacheza kamari wanapigana kila siku. Mtu akishaliwa pesa alizoweka pale kachanganyikiwa, yuko tayari kumpiga mwenzake. Allah anasema shetani amekuleteeni hii pombe na hii kamari ili achochee uadui na chuki baina yenu kupitia pombe na kamari.
Kisha akasema na ili apate kuwazuilia na dhikri ya Allah na utajo wa Allah. Msimkumbuke Allah, msimtaje Allah. Tangia lini mlevi anamtaja Mola wake? Tangia lini mcheza kamari anamtaja Mola wake? Shetani anakusukuma kwenye ulevi, anakusukuma kwenye kamari. Mosi, aweze kuchochea uadui baina yako na baina ya watu. Pili, aweze kujenga chuki baina yako na baina ya watu. Tatu, akuweke mbali na dhikri ya Allah na utajo wa Allah. Nne, akuweke mbali na swala. Na ndio maana mtu kama analewa anakwambia mimi siwezi kuswali, nafsi inamsuta. Fahal antum muntahun, je, nyinyi mmekuwa ni wenye kukoma na kuachana na hivi vitu kwa asilimia zote? Waislamu wa Muyinga, huko peponi kuna pombe, peponi kuna pombe. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, atakayekunywa pombe ya duniani ya peponi hatokunywa. Kipi sasa na ni yapi aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad? Aya ipi inayothibitisha ya kuwa peponi kuna pombe? Hadithi ipi inayothibitisha ukinywa pombe za duniani hautokunywa pombe za akhera? Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kipi sasa na ni yapi na ni ushahidi upi? Nenda ukatazame katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5575 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2003, hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma jamia, anasema ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man shariba al-khamra fi dunya, atakayekunywa pombe duniani, thumma lam yatub minha, kisha hajatubia, kisha hakuiacha, kisha hajabadilika, kisha hajarudi kwa Allah, kisha hajaomba msamaha kwa Allah, amekufa akiwa cha pombe, hakutubia, hakurudi kwa Allah, kafa na pombe yake, kafa hali ya kuwa ni mnywaji wa pombe. Hebu sikiliza Bwana Mtume anasemaje? Hurimaha fil akhirah, ameharamishiwa kunywa pombe akhera. Pombe hizi chafu, pombe hizi zinanuka, pombe hizi zinaondoa akili, lakini pombe ya peponi ni safi, haiondoi akili, haina uchafu. Ukinywa hamna kukojoa hovyo. Ushahidi upi sasa peponi kuna pombe? Katika kumalizia khutba yangu, Suratu Muhammad sura ya 47 aya nambari 16, Allah anasema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo wameahidiwa wacha Mungu.
Tujalie tuwe wacha Mungu. Allah tujalie na sisi tuingie katika ahadi hii ya wale walioahidiwa pepo. Mfano wa pepo ambayo wameahidiwa wacha Mungu, fiha anharun min ma'in ghairi asin, ndani yake pana mito mbalimbali ya maji maji, ndani yake pana mito mbalimbali ya maji, maji yasiyokuwa na uvundo na yasiyoharibika. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muh, na kuna mito mbalimbali ya maziwa yasiyoharibika, hayachachi. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, ndani yake pana mito mbalimbali ya pombe, pana ladha kweli kweli na utamu kwa wale watakaokunywa. Wa anharun min asalin musaffa, na pana mito mbalimbali ya asali tena iliyo safi kabisa. Waislamu tubadilike, tuachane na pombe. Pombe ni haramu, na anayekunywa pombe amelaaniwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ukiacha hilo kidunia, ikiwa wewe ni mlevi, unalewa weekend, Jumamosi na Jumapili unalewa, siku ya Idi unalewa, siku za sikukuu unalewa, mlevi hana heshima mbele ya jamii. Mlete mtu anayekunywa pombe na asiyekunywa pombe, angalieni mbele ya jamii yupi anaheshimika. Tubadilike Waislamu. Anayekunywa pombe abadilike. Usiogope, usikate tamaa ukasema maneno niliyosikia leo ni mazito, mimi ndo basi tena, mimi nenda motoni basi bwana. Au usiseme hivyo. Allah anasamehe madhambi yote. Qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah anasema waambie waja wangu waliofanya maovu mbalimbali, msikate tamaa na rahma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husamehe madhambi yote. Kuanzia leo tubia, achana na pombe, achana na ulevi, achana na haram. Dunia ni mapito, haujui lini tutaondoka duniani. Ukifa hali ya kuwa unalewa na ni muovu, safari yako ya akhera ni ngumu sana. Bora ujipange mapema. Kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil. Bwana Mtume Muhammad anasema ishi duniani kana kwamba ni mgeni au mpita njia. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze Waislamu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila Muislamu anayelewa Allah amuongoze aache pombe. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila Muislamu anayepuliza bangi Allah amuongoze aachane na bangi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila Muislamu anayekula drugs, madawa ya kulevya, Allah amuongoze aache kula madawa ya kulevya. Allahumma hdina wahdi bina. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin وأذل الكفر والكافرين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل السحر والساحرين، وأذل الحسد والحاسدين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل بوروندي آمنة مطمئنة رخاء سخاء، وتنزانيا وجميع بلاد المسلمين. Allah nakuomba ujalie Burundi iwe nchi ya amani daima. Allah ijalie Burundi iwe na utulivu zaidi na zaidi. Allah wabariki Waislamu na Warundi wote kwa ujumla. Allah wajalie wawe na maisha mazuri. Mwenye dhiki katika wao mpe faraja, mwenye ugumu katika wao mpe wepesi, aliyepotea katika wao muongoe, mwenye shida katika wao mtatulie. Ya arhamar rahimin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana al-Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ma ba'd, ayuha al-ahibba, watukufu wa Islam, baada ya kumtakia ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunayo furaha kubwa kwa siku ya leo kuweza kupokea mgeni wa heshima, mgeni mkubwa katika East Africa. Watukufu wa Islam ambao umebahatika kuswalia sala ya Ijumaa katika Jamiul Kabir, msikiti wa Jabal Nur mkoani Muyinga. Khutba ya leo imegusia kila mtu mwenye kuweza kuchukua kilevi cha aina yoyote. Ni mgeni yuko anapita. Siku ya Kiyama tutakuwa ni wenye kuulizwa kwa yale ambayo tuliyoyasikia. Nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni shahidi. Tunazidi kusisitiza waumini wote, vijana, wakina mama, wanaume wote waweze kuachana na tabia ya pombe katika huyu mji kama huu. Wallahi itakuwa ni kujipa heshima we mwenyewe hapa duniani na siku ya Kiyama insha Allah Taala. Nilikuwa nataka vile vile niombe wageni watukufu wanipe fursa ya kuweza kuongea kwa lugha ya taifa angalau dakika 5, kwa kutaka wale ambao hawakusikia tuwape ingalao nubdha, mukhtasar kidogo wa kile ambacho kimezungumzwa ndani ya hutuba ya leo. Banyakubahwa bavukanye Waislamu mwese mwasengeye ngaha, ibaye hutuba igira kabiri, mu ndwi yari yinyene n'ubu yari yinyene. Ati umuvyeyi, Sheikh yagisiguye neza, umuvyeyi ikivyara muryango c'ivyaha vyose kibaho, alkhamru niwe muvyeyi, umul kabair. Umuntu wese ashaka yuko umwana wiwe azoba umuntu w'umunyavyaha, nareka umwana wiwe anywe inzoga. Iyo niyo yari khutba. Amavukanye wa Islam, uyu mushitsi mubona twakiriye ni umushitsi, ni umushekhe mu bashekhe bakuru mu karere ka East Africa. Niteka twatewe. Ubu nyene tugomba tuje tuja hehe? Kuri hajya ku musigiti kujya gatatu kuri madrasa Abu Huraira, kugira ngo abayisilamu bose batashoboye kumubona cyangwa batashoboye kumwumva agahogo kiwe, nabo nyene kandi bagira iki? Baprofite kumubona. Hama turaza gutanga n'umwanya w'abantu nka batatu woshobora kubaza nk'ikibazo kimwe cyangwa bibiri kugira ngo abayisilamu bumve yuko batembewe n'umushekh wa East Africa kandi yaje kubaraba kandi abakunda. Dusaba yuko abayisilamu kugira twasengeye ngaha ntahateba kubo baca bajabuka Tanzania, baca basubira Tanzania. Mugabo twasaba yuko buri muyisilamu wese yocaca hajya tukayaga nawe gatonya, abakenyezi ku bagabo, insha Allahu taala. Hama hariho inkuru nziza, bishara ametuahidi mgeni kwa picha ambayo ameiona hapa Muyinga, kama insha Allah wakati atakaporudi kwa njia ya gari, Muyinga ataipa nafasi ya siku mbili. Takbir, takbir! Hiyo ni ahadi tumepewa. Ni kwamba yeye amezungumza akasema hivi, alikuwa hajui Muyinga kama kuna Waislamu, kuna picha ya Uislamu kama yenye ameiona leo. Tangu aingie tulimpokea, alafu akaendelea Bujumbura. Leo jana tulienda kumpokea tukaja naye, ameona barabarani misikiti misikiti, ndo tukamwambia kama mji huyu mkoa wa Muyinga una misikiti 104 jawamia na misikiti zaidi ya 280 ya kawaida kawaida. Sasa inshallah Allah kitupa uhai, Allah kitupa, akirudi ametuahidi kama atachukua siku mbili ataweza kutembea hii misikiti yote ambayo iko katika hapa mji wa Muyinga. Alafu baada ya hapo tumuandalie na vikao vingine vingine tofauti tofauti vya wakina mama, kwa sababu wakina mama walikuwa wametuomba sana kama Ijumamosi unaweza ukawapa muhadhara ingalau kidogo, lakini tumeshawaambia kama qadara Allahu wa mashaa faala. Huenda labda inshallah taala vile tumepewa ahadi ya hizo siku mbili katika siku za usoni, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatuzawadia na sisi tukingali hai inshallah. Na tusipokuwa hai, watakao kuwa hai watatuwakilisha, alafu tutakutania huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa hii ahadi sisi tumeipewa na sisi inshallah taala tulikuwa tunatamani tuidiriki inshallah taala. Ngoja nimrudishe microphone shekhe wetu au amiri wa msafara aweze kutuonyesha wageni kwa haraka haraka. Nafikiri naweza kawa ni bora zaidi juu. Naam, wabillahi tawfiq. Alafu kuna fursa ya vijana wawili wanakuja kuingia Uislamu.
Allahu akbar.
Huenda labda ni baraka za Sheikh, wamemsikia kama Sheikh akasema acha na sisi tuingie Uislamu, tuweze kumuona huyo Sheikh, tunasikia anazungumzwa zungumzwa sana inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu wa Muyinga, wa msikiti mkuu wa Ijumaa, kwa kweli nimesimama mbele yenu tena kwa amri ya amiri wetu wa msafara ndugu yetu Hassan Mosi kuwatambulisha juu ya msafara tulionao. Tumetoka Dar es Salaam, jiji la gharama, tangia tarehe 15 mwezi huu, siku ya Jumatano. Tumepita hapa Tumeswali katika msikiti huu, tumepanda juu, tumeonana na shekhe. Kwa kweli, kabla ya kuwatambulisha wenzangu, nitumie fursa hii kutoa shukrani sana. Namshukuru sana Sheikh Salum. Kwa kweli ni shekhe mzuri, mmepata shekhe wenu wa mkoa kwa kweli. Ametupokea vizuri, ametuma vijana mpaka boda, mambo yetu yameenda supa kwa wepesi kabisa. Tumekuja hapa tumesalimiana naye, ametukirimu sana. Kisha tumeenda Bujumbura, tumekaa siku 8. Jana katufata mpaka Bujumbura. Na nyinyi mnajua kuna mlima unatisha unaitwaje? Bugarama. Wa Tanzania tunaiogopa hiyo. Lakini Sheikh haiogopi, kaja na kapanda na sisi tena. Tunamshukuru sana sana kwa ukarimu wake. Asubuhi katupeleka hoteli, tumekula. Amenipatia chumba, amesema umechoka basi hata nusu saa ulale kidogo uje utoe vitu. Na mimi nimemwahidi Allah akinijalia tena mimi na wenzangu kuja tena Bujumbura kwa njia ya gari. Njia si ndio hii jamani ya kwenda Bujumbura? Basi nyinyi lazima tuwape siku 2 inshallah. Tunaomba msamaha sana pale tulipowakera. Najua mnatupenda. Najua mlitamani tukae pengine leo na kesho, lakini kuna ahadi tumewaahidi Waislamu wa Kahama misikiti kama mitatu, tukashindwa kuivunja hiyo ahadi. Lakini tulikuwa hatufahamiani, sasa tumefahamiana, si ndio hivyo? Kwa hivyo shekhe anayo namba yangu, ninaye namba yake. Nikitaka kuja biidhnillahi tutamfahamisha, mtatangaziwa, tutafanya kama ni kongamano au muhadhara mkubwa hapa Muyinga. Wasia wangu, mshikamane, mpendane, muheshimu mashekhe zenu na viongozi wenu, muishike dini, muitangaze dini. Warundi ni watu wazuri, ukiwalingania kidogo tu wanasilimu. Uongo kweli? Hawa wawili hawapo, hata Kiswahili pengine hawajui kama cha kwangu, na hawajapewa dawa, wamekuja wenyewe hata kusilimu, wamejileta wenyewe.
Wala hawakulinganiwa, wamejileta wenyewe.
Mkiwafuata, mkiwapa dawa, si watasilimu wengi. Baada ya kusema hayo kwa haraka haraka, amiri wetu Sheikh Hassan Abdullahi Hassan. Alaikum salam wa rahmatullah. Hassan anatokea Kenya. Popote napokwenda kidawa tunakuwa naye. Amekuja na gari kutoka Mombasa, kaipaki kwetu Dar es Salaam, tukachukua gari mbili za Tanzania ndio tumekuja nazo. Na ndio amiri wetu wa msafara, muombeeni dua Allah muhifadhi na atuhifadhi sote. Naibu amiri ambaye ndio katibu wangu, mnajua maana katibu eh?
Secretary.
Sekretari wangu
Assalamu wa rahmatullahi
ni Sheikh Abdullah bin Saidi Matuga, ni shekhe pia amesoma. Nimtambulishe ndugu yangu Khalid bin Ali Saifullah. Huyu bwana safari zote duniani kwa gari ananiendesha yeye.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa Tanzania tunaita ni Simba wa gari, ingawa yeye timu yake Yanga. Unajua tunapotaka kusifia jambo huwa tunamwambia Simba, si ndio anasifiwa eh? Sasa nashindwa kusema Yanga wa gari, inabidi niseme Simba, niseme Simba wa gari, si ndio? Ingawa mimi sio mtu wa mpira, yeye anajua. Yeye bwana ndo Allah amemjalia sisi tunalala kwenye gari, tunapigwa vichwa tunasahau hivi. Lakini mashallah Allah anamuhifadhi, tunaenda salama, tunarudi salama. Mtuombee dua Allah turejeshe salama. Nimtambulishe ndugu yetu Faisal. Huyu bwana pia ni katika wapenda kheri, anatokea Nairobi. Naam, katika mashekhe wanaopenda da'wa na tuko naye, katoka Nairobi na ndio mara ya kwanza anakuja Burundi. Naibu katibu Nina katibu na katibu msaidizi, sekretari msaidizi huyu hapa. Salimia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anaitwa Ghalib. Tuko watu 10. Nani nimemsahau katibu? Makamaramani wako wapi? Huyu hapa kamaramani anaitwa Omar Nganga, kamaramani wetu. Ukiingia YouTube Kishki TV mnaonaga hawa ndio vijana wangu. Mwingine huyu hapa, huyu alioshika kamera anaitwa Mcha Mungu wa Tanzania, tulivyokuwa tuna mbwembwe. Jina lake Ramadhani, lakini maarufu nani? Allah mjalie awe mcha Mungu, na sisi sote tujalie tuwe wacha Mungu wa kweli. Aliyekuwa pembezoni mwake, punga mkono kwa Waislamu, anaitwa Ismail, katika wasaidizi wa crew hii ya Kishki TV. Tunaye mtangazaji wetu hapa hodari, Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Huyu ni ripota, akitoka hapa utasikia anaongea na wahoji watu. Kwa alhamdulillah tuko watu 10 na tumekuja na magari mawili. Sheikh Salum, nitumie fursa hii nikushukuru, niwashukuru Waislamu, tunawapenda kwa ajili ya Allah, na tuombeni kwa Allah atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, atupe siha na afya njema, atuepushe na maradhi yote, atuepushe na mabalaa yote, na atuandikie tena kuja katika nchi yenu ya Burundi, tupitie hapa hapa Muyinga. Muyinga nimeipenda kuliko Bujumbura kwa sababu moja tu, Muyinga ni baridi, na mimi napenda baridi. Bujumbura ni joto. Kwa hiyo inshallah hii baridi nitakuja tena inshallah. Shukran.
Waislamu, kwa dakika chache tuweze kutoka kwa utaratibu kidogo kidogo, tuharakie kwenda kwa madrasa Abu Huraira inshallah. Tunaenda na mguu, tunaenda na mguu. Ni hapa karibu.
Muraho. Hamjambo.
Sisi tukijidai kama tuko watu wa dawa wakubwa, tutakuwa tunasema uongo.
Swala ya Aljuma hapa katika mkoa huu wa Muyinga nchini Burundi, Masjid Jabal Nur imemalizika hapa, ambapo swala hiyo iliongozwa na muhadhiri wa kimataifa kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania, Sheikh Nurdeen Kishk, ambaye pia ndiye aliyeweza kunguruma katika mimbari ya Masjid ya Jabal Nur hapa Muyinga, Burundi. Tuwasikilize baadhi ya waumini ambao wamestafidi na hotuba hiyo, kile ambacho wamefaidika nacho waweze kuzungumza na kipi ambacho wameweza kukingamua. Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako?
Nzuri.
Unaitwa nani Sheikh?
Bizimana Rajabu.
Bizima, natuambie kwako hutuba ya Aljuma leo umeionaje na umestafidi vipi?
Yaani leo nimefuraha kabisa kumuona Nurdeen Kishk. Yaani ametupa mawaidha kabisa. Ametufika hadi moyoni. Yaani amekuja kushauri watu hapa Muyinga. Watu wengi, Waislamu wengi hapa Muyinga ni walevi. Lakini nadhani kama leo wamesikia kabisa. Hata na mimi mwenyewe nimefuraha, lakini mimi sio mlevi. Wengine wenzangu wamesikia, watajishauri.
Shukrani sana. Tuko na shekhe wetu hapa naye tumsikilize ana lipi la kuzungumza kuhusiana na hutuba hii. Habibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Tuambie ndugu yangu kwa faida mtazamaji, jina lako.
Alhamdulillah, yani kiufupi tumefaidika sana sisi watu wa Muyinga kwa hutuba ya Sheikh Nurdeen Kishk ambayo ilikuwa inagusia sana katika mama wa maovu ndiye nani ulevi kiufupi. Tumefaidika sana alhamdulillah, kwa sababu vijana wengi tunakuwa katika mambo kama hayo, ila tu insha Allah tumepata mafunzo, tumefaidika sana alhamdulillah.
Shukrani sana.
Shukran, shukran.
Ni vile vile tuko na ndugu yetu mwingine hapa tuweze kuzungumza naye. Habibi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani akhi?
Alhamdulillah.
Uitwa Gute.
Naitwa Majaliwa bin Amir.
Naam, tuambie habibi, hutuba ya Ijumaa umeionaje na kipi ambacho unacho cha kusema?
Kabisa, hutuba ya Ijumaa leo imenifurahisha sana.
Maana nimetoa mafunzo makubwa sana kwamba pombe ndo mama wa mazambi yote. Sheikh Kishki Allah amjalie, amuongezee umri, azidi kuelimisha watu inshallah.
Asante sana. Ni baadhi ya maoni ya waumini ambao wameweza kuswali katika msikiti huu wa Jabal Nur. Ni msikiti mkubwa kuliko misikiti yote hapa katika msikiti huu, katika mji huu wa Muyinga. Lakini pia nikwambie mtazamaji kile ambacho nilikuambia awali, huu mji ni mji ambao mashallah una Waislamu wengi sana. Idadi ya misikiti pia ni zaidi ya 300 kwa ile misikiti ya kawaida, lakini misikiti ambayo inaswaliwa swala ya Ijumaa ni takriban 104. Nikiripoti kutoka hapa katika maeneo haya ya Muyinga nchini Burundi, mimi ni Mwana Mali Mashi, asante.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.